Alithibitisha wakati ule alipoalikwa mjini Harare kwenye uhuru wa Zimbabwe tena mbele ya Mzee Nyerere. Aliimba nyimbo tele zenye ujumbe tofauti, lakini ngoma inogile alipoimba Africa Unite hakuna loketi. Mpaka Mwalimu Nyerere aliinuka kwenye kiti kwenda mbele ya Bob Marley kisha akampigia saluti. Ya, unapozungumza Rasta, of course mimi mwenyewe pia nilishawahi kupigiwa saluti na rais, tena rais ambaye chuma John Pombe Magufuli, Mungu amlaze pema, aliwahi kunipigia saluti kama Nyerere na Bob Marley. Ndivyo ilivyokuwa kwa Magufuli na Afande Selle. Na mimi nina saluti ambayo mtandaoni utaikuta kutoka kwa mkuu wa nchi, amiri jeshi mkuu, akanipa saluti ndani ya mji wetu wa Morogoro hapo. Kwa Rasta, labda niseme kitu kimoja, Rasta ni kitu tofauti sana na tafsiri za watu. Of course watu wengi wakitazama Rasta wanafananisha moja kwa moja na mashada ya bange, si ndio hivyo? Kwa Rasta anajua bange moja kwa moja, lakini wako marasta ambao hawavuti bange, lakini pia wanapozungumzia bange kwa Rasta hauzungumzii madawa ya kulevya kama wanavyozungumzia watu wengine. Of course hata baadhi ya nchi nyingi zimeiondoa bangi kwenye kundi la madawa ya kulevya, tena zile nchi ambazo kimsingi sisi zilitutawala zikatufundisha ustaarabu, na hata sheria tunazotumia leo hii tunatumia sheria zao nyingi. Mahakamani wapi tunakuta sheria za kikoloni tulizorithi, sio sheria zetu. Kwa hata nchi za namna hiyo nyingi zimeziondoa bangi kwenye kundi la madawa ya kulevya. Lakini kwa mimi upande wangu kuhusu rasta ni tofauti kabisa na mahusiano mengine yote, isipokuwa nimetengeneza rasta ili kwanza nibaki kwenye mtazamo wangu wa ule tunasema sisi Jah creation, kwamba vile ambavyo Mungu alitaka niwe ndivyo nilivyo. Kwa sababu kiuhalisia hata wewe ambaye ni ball head, kwa maana mwenye kipara, ukitupwa polini huko, ukipotea huko, au ukawekwa ukafungiwa sehemu usipate chochote cha kufanya, ujinyoe nywele zako, mwisho wa siku nywele zako zitakuwa nyingi, zitajisokota, zitakuwa kama za kwangu tu, na ndevu zako zitakuwa kama za kwangu tu, kama usipozipeleka saluni kuzinyoa. Kwa utabaki na muonekano ule ule ambao Mwenyezi Mungu alitaka binadamu wa kiume aonekane, au alitaka binadamu yoyote aonekane kuhusu nywele, sababu hata mwanamke atakuwa kama mimi akiacha nywele zake. Lakini kwenye upande wa ndevu, mwanaume wote asiponyoa mandevu yake atakuwa kama mimi. Ila ukienda kuchonga, ukitaka hivi, ukitaka mambo ya modern man, utakuwa hivyo. Ndio maana mzungu leo akija Afrika, akikutana na sisi hapa, akija tukuta tukua watu 10 hapa, ataanza kunisalimia mimi rasta na ataniamini mimi mapema zaidi kuliko watu ambao wana vichwa mpira, kwa maana wasiokuwa na rasta. Kwa sababu gani? Hii kwanza inakufanya uonekane mwaminifu kwa imani yako, ni mtu ambaye umebezi kwenye imani yako, kama itoshi na utamaduni wako pia umeuzingatia, lakini kama itoshi na maadili yako. Kwa sababu kwenye jamii yetu ukiwa na rasta ukawa mhalifu, kwa sababu rasta unaonekana sana. Hapa hata tukiwa watu 20, lakini rasta akiwa mmoja au rasta akiwa wawili, atasema nimekuta marasta wengi kweli pale bana, au nimekuta watu kama 20 na marasta wawili. Ni kama Masai wanavyoonekana mbele za watu. Kama Masai wawili wataonekana ni wengi mbele ya watu 100. Nimekuta watu kama 100 kina Masai wapo. Kwa hiyo rasta unaonekana haraka. Kwa hiyo ukifuga rasta kwanza unajikabidhi kwenye jamii kwamba wewe ni mwadilifu, hautogombana na vyombo vya dola kwa maana ya mamlaka, kwa sababu ukigombana na mamlaka adhabu ya kwanza atakutoa rasta zako. Kwa hiyo ukimwona mtu mwenye nywele ndefu, rasta ndefu kwa muda mrefu, manake pia ni mwadilifu kwenye jamii yake. Kwamba hana uhalifu kwenye watu wake, kwa sababu ukiwa mhalifu mtaani, rasta ukiwa mhalifu utajulikana haraka sana na utaadhibiwa haraka. Ndio maana rasta hata ukihamia kwenye mtaa mmoja, pengine mtaa fulani kama huu una watu kama 100, akahamia rasta nyumba moja, wanasema ule mtaa ambao anakaa yule rasta, kwa rasta anajulikana haraka. Kwa hiyo kuwa na hizi nywele manake ni kutaka muonekano wangu ubaki vile vile, ni kutaka imani yangu kwa jamii ibaki pale pale na imani ya jamii kwangu ibaki vile vile. Lakini kama itoshe ni kuonyesha uadilifu wangu, ila mwisho wa siku mimi kama artist pia nimefuata kile ambacho walikifanya wale ambao wasanii nilikuwa nawapenda. Mfano mimi nampenda Bob Marley, nimemsikiliza Bob Marley maisha yangu yote. Hapa Bongo nampenda Dr. Remi, amekuwa kama nabii wangu. Nampenda Dr. Remi mpaka leo hii. Kwa hiyo unaweza kuona kama hao watu walikuwa na rasta, lakini kitu gani walichokuwa nakiimba watu wenye rasta? Kwamba waliimba uadilifu, waliimba uaminifu, waliimba umoja, waliimba haki, ndio walivyo Peter Tosh aliimba haki, Kacha aliimba haki, Bob Marley aliimba haki, Dr. Remi aliimba haki. Kwa hiyo unakuta kumbe hata kwenye upande wa rasta, waliokuwa na rasta kwenye mziki pia walifanya kile ambacho Mwenyezi Mungu anapenda wakifanye, kwa maana waliimba mambo ya haki, mambo ya usawa, umoja. Kwa hiyo nikaona mimi ili nikamilishe kile ambacho nakifanya kwenye mziki wangu, kwamba kwenye mziki wangu nilisema mimi ni mwanamuziki. Mimi sio mwanariziki. Mimi naandika kuhusu peace miongoni mwetu na haki.
Mimi nitakufa mwili, fikra zangu zitabaki. Mimi ni kama mwanaharakati niliokataa bunduki nikapigana na maiki. Mimi ni kama Bob Marley au Tupac. Mimi ndio nabii wa huu muziki, japo wengine hawataki, wanafiki. Lakini jamii na mashabiki wanaelewa jenia na feki, zote pikipiki. Ila Sanelo G haifanani na Suzuki au Toyo na Kawasaki. Kitu kama hicho. Kwa maana mimi nilitaka pia nionekane kwamba mtazamo wangu unafanana na kile ambacho nywele zangu unakifanya. Akili ni nywele, nywele zangu ni ndefu, kwa akili zangu pia ni ndefu. Lakini kama itoshi, waliokuwa na nywele kama zangu waliimba vitu vya maana. Kwa watu wanitazama mimi kwa mtazamo ule wa wale watu kwamba huyu ni kama Bob Marley wa kizazi chetu, ni Bob Marley wa eneo letu, huyu ni Lemi wa Morogoro, huyu ni Lemi wa Tanzania, Lemi wa kizazi wa dunia ya sasa, Lemi wa dunia mpya, mimi hapa. Kwa hiyo nafikiri rasta kwangu zina maana nyingi zaidi ya moja, ila kama haitoshi, mimi huwa naamini, napenda kuonekana niko tofauti. Watu waseme hivi, mbona wewe uko tofauti? Watu wanishangae kwamba mbona Afande Selle uko tofauti. Napenda watu wanishangae kwa nini niko tofauti, halafu na mimi pia niwashangae wao kwa nini wote wanafanana. Kama mimi nasema, mbona wote mnafanana, wote vichwa mpira. Alafu sasa, mbona wewe una manywele? Basi mimi napenda kwa sababu kwenye utofauti ndipo kwenye kuonekana kile ninachokifanya na mimi mwenyewe. Ndio maana si ajabu mpaka leo jamii inanielewa, hata nipande jukwani kesho shangwe zangu zinaeleweka, ni nyingi sana kwa sababu muonekano wangu pia unachangia. Nimesimama kwenye identity yangu yani, umeona bana, never change identity yani. Aliimba Burning Spear, Man of the Iron. Of course wakati fulani kutokana na mazingira ila eneo langu, kwa sababu tukubali tukatae, muziki wangu umenipeleka kwenye umaarufu, lakini kutokana na hali halisi ya jamii yangu umaarufu ni kama gunia la misumari vile. Wakati fulani najuta sio kuwa mwanamuziki, ila kuwa maarufu, kwa sababu kupitia muziki nimefurahi kuona kama nimewasilisha kile ambacho nilikuwa nacho kichwani ambacho nisingeweza kukitoa nje ya muziki. Leo watu wanasema Afande Selle bana bright sana, sababu wamenisikia nikiimba vitu vya msingi sana. Lakini nimejijutia kuwa maarufu kwa sababu umaarufu katika jamii yetu ni mgumu. Watu wanasibisha umaarufu na kipato. Sasa kwa zamani ilikuwa ni ngumu. Sasa hivi angalau unaweza kuwa maarufu na ukatoa nyimbo moja, ukapata viewers kwenye mitandao, ukawa tajiri bilionea. Lakini kwa sisi zamani ilikuwa ni unakuwa maarufu lakini hela hakuna. Kwa hiyo unajuta kwamba sasa sometime ndugu anataka uwasaidie, huwezi. Marafiki zako wa zamani wanaamini kwamba kuna msaada atapata kwako wa kihali na mali. Unajikuta wewe unatamani uwasaidie ndio, lakini huwezi. Kwa lebo aliyopitia kwa maana ya Wasafi, ndio kama nasema ni moja ya lebo ambazo zina ushawishi mkubwa, zina nguvu. Kama ilivyokuwa zamani, kama vile prime time zile za Clouds kama hivyo, kwamba wana media, audio, video, wana vitu vingi. Kwa hiyo kwa lebo aliyopitia anaweza akatangazwa sana kufika huko kimataifa, lakini tunarudi pale pale kwamba charity begins at home, upendo unaanzia nyumbani. Kwamba je, hali ya singeli sasa hivi Tanzania inaendaje? Tukubali tukatae. Mara nyingi utasikiza hizi nyimbo za nje kwa maana piano zina nafasi kubwa sana kuliko singeli kwa sasa. Ingawa kipindi fulani singeli ilikuwa inaonekana kama inaenda juu, mpaka mimi nikawa nasema singeli imeemeza hip hop kwenye mdomo wake, kwamba hip hop imekosa uandishi, imekosa watunzi, leo inaonekana singeli ni kubwa kuliko hip hop. Lakini kwa kipindi hiki inaonekana sasa piano ambayo sio ya kwetu inakuja kuwa kubwa kuliko singeli, na hata miziki mingine inajaribu kuona kama inarudi kuwa mikubwa kuliko singeli, kwa sababu pale ilipokuwa inakwenda singeli imeteleza. Kwa hiyo mafanikio ya huyu dogo ambaye kasajiliwa na Diamond yanategemea uhai wa singeli hapa ndani. Kwa hiyo pengine ningetoa ushauri kwa lebo ya Wasafi, kwa sababu ni kubwa, isiishie tu kumsupport huyu upande wa singeli, iwasupport wasanii wengine wa singeli wanaofanya vizuri. Kwa mfano wadogo zangu kama kina Dulla Makabila ni wasanii wazuri wa singeli, umeona bwana, wanaandika MMC Balaa, ni mabombastic yao. Kuna mtu kama nani mdogo wangu wa Lindi, umeona bwana, Izemani, umeona bwana, watu kama hao. Kwa hiyo ikisapoti magwiji wa singeli au wana wenye uwezo wa singeli kadhaa 10 20, singeli ikarudi katika ubora wake kwenye utunzi na kila kitu, itamboost pia D-Voice kwenda mbele. Na kama D-Voice akaenda mbele, maana yake ataboost wengine pia kwenda mbele. Lakini kumsupport yeye peke yake, kuwaacha wengine, yani kuona kama yeye peke yake, wakati huku ndani tayari singeli inapotea, maana yake hata huko nje hatofanikiwa. Wasaidie kwa singeli ifanikiwe ndani, itasaidiwa, itafanikiwa zaidi na nje. Na ndani wasaidie mtu mmoja. Haiwezi kufanikiwa kwa kusaidia mtu mmoja, warudi kusaidia wengi. Kama alivyofanya Majizo, EFM ndio fana alisupport sana. Kwa hiyo iwe ni ushirikiano wa kitaifa kuisupport singeli, inaweza kwenda. Lakini isupport kwanza ifanikiwe hapa ndani kwa kuacha utunzi wao ambao una kinyaa ndani yake. Utunzi wenye kinyaa haufai. Kwa hiyo wasimame kwenye maadili, hata kama wataimba nyimbo za entertainment lakini zisibezi kwenye matusi na kashfa na mambo kama ambayo yatakera watu, watatoboa hapa ndani, watatoboa na nje. Kwa hiyo ushauri wangu ni huo kwa Wasafi na lebo yao yote.
Mzee wa Mikito Nunu.